Yes, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu tunaambia kwamba milipuko mipya imesikika Lebanoni huku Israeli ikiapa kushambulia benki za Hezbollah. Israeli imefanya mashambulizi zaidi ya anga huko Beiruti na kusini mwa Lebanoni, ikiwa ni pamoja na matawi ya benki ambayo inasemekana kwamba yanaunga mkono Hezbollah. Milipuko imesikika katika wilaya ya Dehele pamoja na Beirut kusini, eneo ambalo linadhibitiwa na Hezbollah, pamoja na bonde la Bekaa pamoja na kusini mwa Lebanoni. Bado haijajulikana ikiwa kama kuna majeruhi wowote. Jeshi la Israeli hapo awali lilionya watu ambao wanaishi katika maeneo 25 nchini Lebanoni, ikiwa ni pamoja na 14 katika mji mkuu Beirut, kwamba ilipanga kufanya mashambulizi usiku kucha. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF pia limesema kwamba litalenga benki pamoja na miundombinu mingine ya kifedha ambayo inaisaidia Hezbollah. Na katika taarifa iliyotolewa mapema siku ya jana jioni, msemaji wa IDF Adam Daniel Hagari alionya kwamba mtu yeyote aliye karibu na maeneo ambayo yanatumiwa ufadhili pamoja na shughuli za kigaidi za Hezbollah ni lazima waondoke katika maeneo hayo mara moja. Tutashambulia maeneo lengwa kadhaa katika saa zijazo na maeneo mengine lengwa zaidi usiku kucha. Katika siku zijazo, anakwambia tutafichua jinsi Irani inavyofadhili shughuli za kigaidi za Hezbollah kwa kutumia taasisi za kiraia, vyama vya mashirika yasiyo ya serikali ambayo yanatumika kama vyanzo vya pesa za kigaidi. Msemaji huyo wa Israeli aliongeza taarifa hiyo. Shirika la habari la serikali la Lebanoni la NNA limeripoti mashambulizi katika matawi ya benki Al-Khasa pamoja na Al-Kasres Osnation, ikiwa ni pamoja na mashariki mwa mji wa Bekaa. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea pale Lebanoni, tunaambiwa kwamba mfumo wa Marekani wa kuzuia makombora sasa tayari unapatikana Israeli pale. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema kwamba mfumo wa kuzuia makombora ambayo Marekani ilituma Israeli sasa unapatikana nchini humo. Waziri huyo ameongeza kusema kuwa ikiwa mfumo huo unafanya kazi, lakini akizungumza wakati wa ziara yake nchini Ukraine akisema kwamba tuna uwezo wa kuwezesha kufanya kazi haraka sana na tuko ndani ya matarajio yetu. Maafisa wanasema mfumo wa ulinzi wa Telna High Altitude Area ambao unajulikana kama THAAD utaimarisha ulinzi wa anga ya Israeli na inajumuisha pia kutuma wanajeshi wapatao takribani 100 wa Marekani. Na tukiwa hapa hapa Mashariki ya Kati, tunaambia kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa hivi karibuni kufanya ziara yake nyingine Mashariki ya Kati hapa. Hayo yameelezwa siku ya jana na makamu wa rais Kamala Harris ambaye amesisitiza kuwa nia yao ni kuvimaliza vita katika eneo hilo. Harris ambaye pia ni mgombea wa urais kupitia chama cha Demokrat amesema idadi ya Wapalestina wasio na hatia ambao wameuawa huko Gaza haikubaliki. Wizara ya Afya Gaza ambayo inadhibitiwa na Hamas imesema zaidi ya watu 42,000 wameuawa. Israeli inaendeleza mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza nchini Lebanoni pia, huku waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akisema kuwa kundi la Hezbollah litalipa gharama kubwa kitendo cha kudhamiria kumuua baada ya makazi yake kushambuliwa kwa drone katika siku ya juzi. Na pale Cuba pia tunaambiwa kimbunga Oscar kimepiga Cuba na kuzidisha matatizo ya umeme. Kimbunga Oscar kimepiga siku ya jana jioni mashariki mwa Cuba. Upepo mkali wa kasi kabisa wa kilomita 130 kwa saa ulishuhudiwa. Mamlaka ya hali ya hewa ya Cuba imesema kwamba kimbunga Oscar kilipiga katika pwani ya Cuba katika jimbo la Guantanamo karibu na mji wa Baraka mashariki mwa kisiwa hicho. Na hayo yanajiri wakati serikali ya Cuba ikijitahidi kutatua tatizo la ukosefu wa umeme ambalo limedumu kwa siku tatu kutokana na hitilafu kubwa ya mtambo mkubwa wa umeme. Rais katika visiwa hivyo amesema kwamba watachukua hatua kali dhidi ya wale ambao watavuruga hali ya utulivu wakati nchi hiyo ikiwa kwenye giza kubwa. Kwa zaidi ya miezi mitatu, raia wa Cuba wanakabiliwa na mgao wa umeme ambao umekuwa ukikatiza shughuli za kijamii pamoja na kiuchumi. Kukatika kwa umeme ni mojawapo ya vichochezi vya maandamano ya kihistoria ya Julai 11 mwaka wa 2021. Mnamo Septemba mwaka wa 2022, kimbunga Lai kilichopiga magharibi mwa Cuba kilisababisha kwa siku kadhaa matatizo ya kukatika kwa umeme. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pale nchini Brazil kwamba rais wa Brazil amefuta safari ya Urusi baada ya majeruhi ya kichwa. Rais wa Brazil Luiz Lula da Silva amekatisha safari yake kuelekea Urusi baada ya kuumia kichwa katika ajali ambayo imetokea nyumbani kwake siku ya Jumamosi. Wanasema Lula mwenye umri wa miaka 78 alipangiwa kusafiri siku ya Jumapili jana alasiri kwa mkutano wa BRICS, kundi la nchi ambazo zinaendelea zikiwemo Brazil, Urusi, China pamoja na Afrika Kusini. Hospitali kuu katika mji mkuu wa Brazil imesema kwamba ilimshauri rais huyo kuepuka safari za ndege za masafa marefu kwa muda. Sasa atashiriki katika mkutano huo kwa njia ya video tu. Katika taarifa ya hospitali huko Brazil imesema kwamba rais alishauriwa dhidi ya usafiri wa mbali mrefu, lakini anaweza kuendelea na shughuli zingine kama kawaida. Na aliongeza kuwa Lula alipata jeraha sehemu ya nyuma ya kichwa na anafuatiliwa na madaktari kwa karibu zaidi. Pia ofisi ya rais imesema atashiriki katika mkutano huo kutoka katika Brazil na ataendelea na kazi yake nyingine. Ofisi yake haikuchukua maelezo yoyote kuhusu jeraha lake. Na Marekani pale tunaambiwa Trump amesema kwamba hana tatizo la akili au uelewa wa kuitisha mtihani kwa wagombea. Trump amesema kwamba anafikiria wagombea wote wa urais wanapaswa kupewa mtihani wa uelewa, huku akisisitiza kwamba yuko sawa kiafya ya akili na anafaa kuingia madarakani. Akizungumza Kamala Harris huko Pennsylvania alisema kwamba sina tatizo la uelewa, lakini yeye anaweza kuwa na matatizo hayo. Trump mwenye umri wa miaka 78 aliwaambia ukumbi katika jiji la Lancaster kwa kusema kweli, natoa wito wa mtihani wa uelewa kwa watu wote ambao wanataka kugombea urais, sio kulingana na umri. Sina miaka 80 na siko karibu na miaka 80. Upande wa Biden ana miaka 81 ama 82 hivi, na anajua hilo na anaeleweka. Trump ameendelea na amesema kwamba tumekuwa na baadhi ya viongozi bora katika historia ya dunia ambao wako katika miaka 80 na nimefanya mtihani mara mbili na niliwashinda wote wawili. Daktari wakati mmoja alisema sijawahi kuona mtu bora kama wewe. Trump anasema kwamba aliambiwa mtihani wa lazima wa afya wa akili utakuwa ni kinyume na katiba. Kampeni Harris imerudia kutilia shaka afya ya kiakili ya Trump na kukosoa kwa kukataa kutoa rekodi zake za matibabu. Na pale Australia tunaambiwa kwamba Mfalme Charles amefokewa na seneta huru aliyemwambia wewe ni mfalme wangu mara tu alipomaliza kuhutubia katika bunge la Australia siku ya pili ya ziara yake rasmi nchini humo. Lydia Toplas alikatiza hafla hiyo kwa kupiga kelele kwa takribani dakika moja kabla ya kusindikizwa na usalama akitolewa nje. Mfalme alikuwa ametoka tu mbele kuzungumza na akawa anakwenda kuungana tena na Malkia Camilla ambaye alikuwa ameketi katika jukwaa wakati meya huyo alipoanza kupiga kelele. Baada ya kutoa madai ya mauaji ya kimbali dhidi ya watu wetu, alisikika akipiga kelele, hii si ardhi yako, wewe si mfalme wangu. Sherehe ilihitimishwa bila kurejelea tukio hilo na wanandoa wa kifalme kuendelea kukutana na mamia ya watu ambao walikuwa wamesubiri nje kuwasalimu.